Judith Simon Muro ni mkulima wa uyoga na pia tunasindika bidhaa mbalimbali zinazotokana na uyoga. Kampuni yetu inaitwa Elshadai Food Products and General Enterprises, na huwa tunasindika bidhaa mbalimbali zinazotokana na uyoga. Tunasindika sausages, tunakausha, tunatengeneza achari za uyoga na Nutrifood ambayo ina uyoga pamoja na vitu mbalimbali ambavyo tunavichanganya. Changamoto tunazozipata ni kwamba kwanza, uyoga ni zao ambalo bado halikuzoeleka sana, kwa hiyo watu wengi hawalijui. Ni watu wachache ambao wanajua kwamba uyoga una faida gani katika mwili. Kwa hiyo changamoto yetu ni kuhakikisha kwamba tunaelimisha jamii namna ya kulima na pia namna ya kula mapishi mbalimbali yanayotokana na uyoga. Na tunashauri ya kwamba mtu asiokote uyoga ambao haujui akaula, kwa sababu anaweza akapata poisoning. Na hiyo inatokana kwamba uyoga mwingine unaokotwa bila kujua ni sumu, lakini uyoga kwa ujumla una faida nyingi sana katika mwili, na pia uyoga ni dawa. Tunasema uyoga ni dawa, ni kipato na ni rafiki wa mazingira. Kwa hiyo uyoga kwa kweli ningehamasisha sana kila Mtanzania ale uyoga, na uyoga ulimwe Tanzania na kila mtu aweze akaula kuepukana na maradhi yanayotupata sasa hivi, maradhi yanayotokana na kula nyama na vitu vingine vingine ambavyo vinadhuru miili yetu. Na pia uyoga unauisha chembechembe za mwili. Ukila uyoga mwili wako utaonekana kila wakati una nuru, yaani hata ukizeeka uzee wako hauonekani, kama ngozi yako hauchakai kirahisi. Kwa hiyo uyoga kwa kweli ningemhamasisha kila mtu ale uyoga, na kwa wenzetu uyoga una kipato kikubwa. Ni hapa Tanzania uyoga tulikuwa tunaokota porini, lakini uyoga wa kulima hauwezi ukawa sumu.